Akthiri min tilawati alqur'ani fi kulli wakti, KITHIRISHA kusoma Qur'ani kila wakati, kila wakati. Wengine tumewekewa ukitaka kusoma Qur'ani mpaka uimalize kila baada ya swala. Sidhani kwani jua Qur'ani yaweza kamaliza dakika 10 kusoma karatasi moja.
Naam.
Hasa tumeambiwa ile baada ya salatu dhuhri uweza ukachukua dakika 10 uko msikitini. Zile dakika 10 badala ya kushika simu ukasema acha nisome karatasi mbili ama upande mmoja, peji moja, ukasoma tu. Yani ukasema kila baada ya swala mimi inshallah, bimaana nikimaliza swala 5 nitakuwa nimaliza karatasi 5, hiyo ni nusu juzuu.
5.
Bimaana siku mbili wamaliza juzuu moja.
1.
Ukipiga wiki utakuwa uko mbele. Sasa ikiwa mwanamke uko nyumbani, wewe una time kubwa sana mzuri sana, ama uko kazini, kazi yako si ya pressure, una time nzuri sana. Leo ulimwengu umesahilika, simu tunazo kwenye Qur'ani tunazo kwenye simu. Uwezo ukafungua simu yako ukakaa ukasoma Qur'ani angalau peji mbili mbili kwa siku. Kisha wa idha kunti la taqra'ina fil mashafi faqra'i min hifdhika min suwari alqisar allati tahfadhinaha. Ikiwa basi hujashika Qur'ani mathalan kuisoma, basi isome kwa hifdhi zile sura ambazo kwamba umehifadhi, hata kama ni zile ndogo ndogo. Mathalan umehifadhi wa shamsi wa duhaha, soma. Mathalan umehifadhi wa duha, soma hiyo hiyo. Mathalan umesoma umehifadhi wala adiyati, soma hivyo hivyo. Ikiwa ni Qur'ani unayoitakuwa ni best na ni vizuri zaidi, uchukue Qur'ani usome karatasi baada ya karatasi. Wa kullama qara'tiha i'di qira'ataha wa hakadha, na kila unaposoma basi rudia kule kusoma. Unajua Qur'ani si kama habari. Habari unapoisoma inachokesha. Ukapewa news hivi, karatasi ya news, basi Kenya leo imepata kadhaa, utachoka, huwezi kusoma mara, lakini Qur'ani haichokeshi. Qur'ani uweze ukarudia wala adiyati mara 100 na bado unasikia utamu. Na ajabu katika maajabu ya Qur'ani, unaambiwa Qur'ani kila unapoisoma wapata maalumati mengine tofauti na maalumati ambazo kwamba ulikuwa nazo mwanzo.
Kweli.
So sasa unaposoma wadhuha usiseme basi mimi nasoma hii kila siku. La, hiyo hiyo kila siku irudie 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 mpaka itakapoingia na mpaka uiweke kwenye maisha yako. Na maana ya kurudia Qur'an tutakuja kuiona mbele. Kwa nini tumepewa kurudia Qur'an? Kwa sababu unaweza ukasema Ramadhani iliyopita nilimaliza Qur'an, sasa ina haja gani tena nisome? No, Qur'an ina siri zake. Qur'ani ina dawa zake kila unapoisoma. Kwa hivyo kama mwanamke wa Kiislamu, kithirisha kuisoma Qur'ani na urudie rudie kwa hifdhi ama kwa kuangalia. Waj'ali alqira'ata alquran hiya shughlik wa hammak wa qasdik wa hadithuk wa rahatuk wa sururik. Na ujalie huko kusoma Qur'ani ndio shughuli yako. Yani wewe ujipe, mimi shughuli yangu ni kufanya nini? Ni kusoma Qur'ani.
Kusoma Qur'an.
Ndio hamu yako, ujalie hamu yako yote ni nini? Ni kusoma Qur'ani. Makusudio yako, ujalie makusudio yako yote wewe ni kusoma Qur'ani. Na ndo mazungumzo yako, ujalie wewe kila ukikaa na wenzako mazungumzo ni Qur'anul Karim. Jamaa, ushawahi kusoma kisa hii katika sura fulani? Ushawahi kusoma hali fulani katika sura? Yani yawe ndo mazungumzo yako kama mwanamke wa Kiislamu. Kisha iwe ndo raha yako. Yani wewe bila kusoma Qur'an, bila kuisoma ukose raha. Sasa mwanamke wa Kiislamu iwe ile kusoma Qur'ani ndo raha yako, yani wasikia raha. Na utakapofika daraja hiyo bana, hutotaka vikao vya upuzi.
Kabisa.
Wasururuk, na ni furaha yako. Kisha wa idha kunti wahdaki faqra'i alqur'ana, na pia ukiwa peke yako soma Qur'ani. Wa idha kunti fi majlis, na ukiwa pamoja na wenzako faqra'i alayhim ba'd alayat, wasomee wenzako baadhi za aya min alqur'ani liyastami'u lahu. Lakini sisi tumekuwa, ikiwa mwanamke atakuwa na dini ameshikamana akiwa na wenzake kwa somea Qur'ani, wataboeka naye. Wewe kila saa mambo yako ni Qur'ani. Kwa sababu gani? Mioyo haijashikamana na Qur'ani. Mioyo yetu imeshikamana
Na dunia.
na music.
Tayib.
Na siku zote nyimbo zinapokaa kwenye kifua cha Muislamu, Qur'ani inakimbia.
Qur'an upote kweli.
Haiwezi kukaa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani na mambo ya music haviwezi kushikamana. Una nyimbo za Diamond zote umezihifadhi kwenye kifua chako. Leo mabinti wa Kiislamu wajua sasa wamekuwa ni wasanii, basi wangekuwa ni makurai. Mtu basi awe yeye anataba na kusoma Qur'ani namna ipate. Leo mabinti wa Kiislamu wamekuwa ni wasanii, kila nyimbo itokayo, Sheikh utashangaa nyimbo itatoka asubuhi, ikifika saa 7 mtu amehifadhi yote. Mtu huyo huyo kusoma Qur'ani anaona ni dhikri tafashi, ndio ni lazima ataona dhikri ya tafashi. Kwa sababu gani? Hakuna mafungamano yake yeye na moyo wake na Qur'anul Karim. Haisomi, Haisikilizi, hakai kwenye vikao vya kusoma Qur'anul Karim, automatically rafiki yake atakuwa ni shetani, na shetani atamsahilishia yeye kuhifadhi zile nyimbo kwa haraka.
Na mtu hifadhi vipi? Kuisikiza sana.
Mtu kuhifadhi hivi ni kusikiza sana. Kila unaposikiza itaingia. Na Qur'ani kadhalika, kila utakapoisoma utapata ule uzito utaondoka, kuhifadhi utaona rahisi. Leo utapata mwanamke akisema kwambia umehifadhi juzu ngapi katika Qur'an? Qur'ani ni ngumu bana. Ndio ni ngumu kwa sababu gani? Wewe hebu fikiria washughulika na nini sana? Hamu yako sana ni nini? Utakapojua hamu yako na makusudi yako na furaha yako ni nini, utajua kwa nini Qur'ani ni ngumu. Kwa hiyo yatakana mwanamke wa Kiislamu utafute vikao, ama wewe unajua Qur'ani ukae na watu ambao kwamba wanaisoma na wewe uwasomee watu, liyastami'u lahu, ili waisikie hiyo Qur'an. Fa inna fi tilawati alqur'ani alhasanati alkathira, hakika katika kusoma Qur'ani takatifu kuna mema mengi sana. Mtu anaposoma Qur'ani kuna mema ambayo kwamba wayapata, lakini wewe hujui. Na imekuja hadithi kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza mema ya Qur'anul Karim.
Allahumma salli alayhi wa alihi.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha. Mtume anasema mwenye kusoma harufu moja kutokamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ana jema moja, na hilo jema moja lina mema 10.
Kweli.
Harufu moja. Hebu ndugu zangu, ukiwa umeambiwa kuna biashara, biashara hii mathala wenda wauza kitu, hicho kitu unapewa mara mbili yake. Mtu anambia bana ni 10,000 lakini mimi nitakupa 20,000. Hiyo biashara tutakimbilia sote tukafanya, kwa sababu sasa hivi utatajirika. Ni kitu cha kukupa hapo kwa hapo, unaona pesa zinaingia ni nyingi, utakimbilia.
Kwa hapo
Kaifi Qur'ani tuambiwa kila harufu moja ina thawabu 10. Mtume akasema la aqulu alif lam mim harfun, sisemi alif lam mim harfu moja, la, lakini alifu harfun wa lam harfun wa mim harfun.
harfu
Yani ukisema alif ni harufu, maana ukisema alif lam mim thawabu ngapi hizo?
3 30.
30. Hebu naambia unasoma alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi, wafikiri hizi ni thawabu ngapi wajekea kwenye akaunti yako?
Allah
Ni nyingi sana. Kwa hivyo atakana utambue mwanamke wa Kiislamu, Qur'ani kuisoma tu ni thawabu wajekea. Ndio naambiwa isome kila saa. Unaposoma kila saa, hakuna amali yenye thawabu nyingi kama Qur'ani. Hakuna amali. Kwa sababu Qur'an hata ukasoma Bismillahir Rahmanir Rahim qul huwallahu ahad, thawabu ngapi hizo? Wewe rudia qul huwallahu mara 1000, ni thawabu ngapi hizo?
Allah.
Na hiyo qul huwallahu ukirudia, si kwamba hizo thawabu ndo zimeenda hivyo ndo basi hata ukarudia, hakuna. Kila unaporudia Mola Subhanahu wa Ta'ala hukuandikia thawabu. Kwa hivyo katika ibada zote na amali zote hakuna amali iliyopewa thawabu nyingi sana kama Qur'an. Na kwa nini asipate thawabu nyingi wakati maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo elewa katika nukta ya tatu, Qur'ani ina mema mengi sana, na miongoni mwa mema yake ni wewe kusoma Qur'ani, na kila unaposoma utapata thawabu nyingi. Itoshe kuwa harufu moja ina thawabu 10. Je, atakana tujihimize namna gani katika kusoma Qur'ani? Atakana tujihimize kwa wingi na kwa bidii na kupiga kampeni, watu wakae kwenye vikao vya kusoma Al-Qur'anu Al-Karim.